Kwa majina naitwa Fatuma Hussein Mnahwate, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe. Niko mbele yenu ndugu wanahabari ili kuweza kuzungumzia jambo moja ambalo limezua mjadala mkubwa unaoendelea, na mimi kama kijana na kama mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa nina wajibu wa kuchangia, wa kutoa mawazo yangu na maoni yangu juu ya mjadala huu mkubwa unaoendelea, hususan unaohusu masuala ya mitandao ya kijamii. Sisi kama vijana tunatambua mitandao ya kijamii imetoa fursa kubwa kwa vijana mbalimbali kuweza kujiajiri, na wengine wanatumia mitandao hiyo kutangaza biashara zao ili waweze kujipatia kipato. Ndugu wanahabari, katika jambo la kushangaza, kushtua na kusikitisha ni baada ya mtandao wa X ambao zamani ulikuwa unajulikana kama mtandao wa Twitter kuweza kutoa tamko la kupokea, kuchakata na kusambaza masuala maudhui ya ngono na mapenzi ya jinsia moja. Ndugu wanahabari, naamini mnatambua ya kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nchi yetu, ni nchi pekee tulionayo, hatuna nchi nyingine zaidi ya Tanzania. Lakini mila na desturi zetu kama taifa haziruhusu na wala hazisapoti hayo mambo kabisa. Tunaongozwa na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ni sheria mama ambayo imekataza na inazuia na haiungi mkono usambazaji, uchapishaji wa maudhui yote yanayohusu ngono pamoja na mapenzi ya jinsia moja. Lakini pia tunayo sheria ya mawasiliano ya kielektronic pamoja na posta ya mwaka 2010. Kuna sheria ya magazeti ya 1976. Tunayo sheria ya vyombo vya habari ya 2015, lakini pia tuna sheria ya takwimu ya mwaka 2015. Pamoja na sheria nyingi tulizonazo, zote hizo zimeweka katazo juu ya uchapishaji na usambazaji ya picha zote mjongeo na mnato zinazohusu na zenye maudhui ya kingono. Kuna baadhi ya wanaharakati uchwala wamejitokeza kuunga mkono hoja ya maudhui ya kingono katika mtandao wa X, lakini pia tunao vijana dhaifu kutoka katika vyama dhaifu. Mimi leo ninasema vile ni vyama dhaifu. Tanzania tuna chama cha upinzani, kwa sababu ingekuwa chama cha upinzani tunaamini vyama vyote vipo kwa maslahi ya taifa, lakini tunaita mimi ninaita ni vyama dhaifu kwa sababu hawana huruma na wananchi na wala hawana huruma na kizazi kijacho. Hawana mpango wa kuwalinda na kuwatetea vijana dhidi ya majanga mbalimbali likiwemo hili la maudhui ya kingono. Lakini hili naomba kulitanabahisha kwenu kwa sababu hata viongozi wao wakuu wa vyama hivyo dhaifu pia nao wamekuwa na midomo bubu, vinywa bubu tunaita. Sababu wameshindwa kutoka hadharani kukemea, kukataza na kukanya vijana na taifa kwa ujumla dhidi ya mapenzi ya jinsia moja, tunamaanisha ushoga. Sasa ububu wa viongozi wao kimsingi inaonyesha ni namna gani wao ni dhaifu na wala sio vyama vya upinzani. Kwa hiyo sisi kama vijana tunawashangaa sana ni kwa nini wamekubali kuliangamiza taifa letu. Tutakumbuka mambo ya Sodoma na Gomora. Kwa hao vijana dhaifu na wanaharakati uchwala wanataka kutupeleka huko kama taifa, lakini sisi kama vijana wazalendo tunaoipenda nchi yetu tutasimama kidete, tunasimama kidete na tunaungana kwa pamoja kulikemea hili. Ndugu wa Tanzania na ndugu wanahabari, ni vema tukajua, tukaweka mstari mkubwa mapema ili wananchi wakajua kwamba kuna hawa watu hawa ni wajuvi wa mambo, ni wajuvi wa kujitafuta chaka dhaifu la kujificha. Sasa hivi wamejificha kwenye chaka la ajira. Ni kweli vijana wenzetu wamejiajiri huko wanakodai wao, lakini sisi kama taifa, sisi kama vijana wa Tanzania ni vema tukaangalia, tukapima mizania kati ya faida na hasara. Faida ya kuruhusu maudhui ya ngono pamoja na masuala ya ushoga, ulawiti, usagaji kurushwa hadharani kwenye mtandao wa X, hasara yake ni kubwa zaidi kuliko faida kwa taifa letu. Na sisi kama Watanzania lazima tutetee maslahi ya taifa letu. Kwa hiyo niwaombe na niendelee kuwasihi vijana wenzangu wa Tanzania pamoja na Watanzania wote kwa ujumla kuwa makini na kuchukua tahadhari kubwa dhidi ya hawa watu ambao wametafuta chaka dhaifu la kujificha na kuhalalisha mambo ambayo sio sahihi kwa mila na desturi zetu sisi kama Watanzania. Ndugu wanahabari, najua kwamba Tunazo mbinu, tunazo namna tofauti tofauti kama taifa za kukabiliana na changamoto za kimaadili, ikiwemo kusimamia mila na desturi, sheria na taratibu tulizojiwekea, ikiwemo sheria ya masuala ya kimtandao. Lakini ndugu wanahabari, ninyi ni mashahidi na ninyi mnajua leo hii ndani ya Tanzania tutasimamia sheria zetu tulizonazo tukiongozwa na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini ule mtandao wa Tanzania tutawadhibiti. Sawa, inawezekana na serikali yetu iliyo makini thabiti inaliweza hilo. Changamoto itakuja, tumeshadhibiti sisi, lakini watu wa Asia, watu wa Amerika, watu wa Ulaya na mataifa mengine watarusha maudhui yao kwenye mtandao wa X, na Watanzania, vijana wa Tanzania wataona. Wakishaona hilo tayari ni tatizo. Kwa ili tuweze kulidhibiti hili, ni lazima serikali pamoja na mmiliki waongee lugha moja. Na kama imeshindikana sasa mmiliki na serikali kuzungumza lugha moja, basi njia inayofuata pamoja na sheria tulizonazo ni kuufungia mtandao wa X. Hatuna njia nyingine zaidi ya hapo ili tuweze kuokoa taifa letu. Ndugu wanahabari, ninyi ni mashahidi. Serikali yetu ya Daktari Samia Suluhu Hassan, serikali ya Chama cha Mapinduzi pamoja na serikali zote za nyuma zilizopita zimefanya mambo makubwa sana katika taifa letu. Sasa haya mambo makubwa yaliyofanywa mpaka kufikia sasa na mpaka kufikia 2030 na kuendelea huko mbele tunakoenda baada ya miaka 10 20, sisi vijana wa sasa ndio tutakuwa viongozi wakubwa wa nchi yetu Tanzania, na ndio ambao tutahitajika kuendeleza yale mazuri yote yaliyofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Sasa fikiria, tuna vijana ambao muda wote wanashinda vyumbani, wamejifungia, wanaangalia picha za maudhui ya ngono, wanafanya mambo ya mapenzi ya jinsia moja na mambo mengine. Hebu jaribu kutafakari, ni viongozi wa aina gani tutakao kuwa nao ndani ya taifa letu? Je, ni maendeleo yapi tutayapata? Je, haya maendeleo tuliyoletewa na viongozi wetu ambayo wanufaika wakubwa ni sisi vijana, yataishia hapa? Kwa sababu tutapata taifa ambalo ni legelege. Na sisi kama vijana, ndugu zangu, hatupo tayari kuruhusu hili litokee. Lakini pia ndugu wanahabari, ninyi ni mashahidi. Wanasema taifa lolote lile ili liendelee linahitaji nguvu kazi. Nguvu kazi ni sisi vijana. Masuala ya maudhui haya ya kingono pamoja na mapenzi ya jinsia moja yatapelekea ongezeko maradufu la maambukizi ya virusi vya ukimwi, magonjwa ya zinaa na matatizo mengine ikiwemo msongo wa mawazo. Ndugu wanahabari, tunapokuwa na vijana wengi dhaifu, wagonjwa, taifa tunaendeshaje? Vijana wagonjwa wanaendaje kupalilia mashambani? Wanafanyaje kazi viwandani? Wanafanyaje kazi za wizarani? Wanafanyaje kazi mashule? Wanafanya kazi everywhere, sehemu yoyote ile. Hawezi wakafanya kazi katika ubunifu wala utimamu wa akili. Sasa ndugu wanahabari, kwa niaba ya vijana wenzangu wa mkoa wa Songwe, na huu ndio msimamo wa vijana wote wa Chama cha Mapinduzi na wasio wa Chama cha Mapinduzi ndani ya mkoa wa Songwe, ni kwamba serikali tunaitaka ifungie mtandao huu wa X ili kunusuru taifa letu, ili kuwanusuru vijana wa Kitanzania na ili kunusuru taifa la leo, la kesho na la kesho kutwa. Na kwa kufanya hivyo, ndugu wanahabari, Mungu atatubariki sana. Asanteni kwa kunisikiliza.